News Center. I want us to now talk to, or rather cross over to where Inspector General of Police Japhet Koome is giving an address. Let's listen in to what he's saying.
Officers who love their country, officers who are ready to serve the citizens of this beautiful country of ours, and also the many foreigners in this country. And it is important to mention we are going to discharge our mandate without losing focus. We are aware of the situation we are in at the moment. A lot of propaganda out there with an intention of demoralizing police officers, intimidating them. Very unfortunate. We've seen in the recent past, and very unfortunate, senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people are killed by police officers. How low can some of our leaders sink? Anyway, I wish to take this opportunity to tell fellow Kenyans that as the National Police Service, we have a role to protect life and property. We have a responsibility to ensure this country is secure and safe. And that is a mandate we are going to discharge without fear or favor. So the propaganda out there will not discourage us. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of our commitment. We have a duty to serve our beautiful country, colleagues. We cannot allow what is happening in the neighborhood. We know what is happening in the neighboring countries. We are not going to allow that to happen to our country. We have no spare country. This is the country we are given by God, and we are going to protect it jealously. Kwa hivyo ambaye ako kule nje anafikiria atatisha polisi, oh, anajidanganya. Kuna wengine tumesikia wakitisha ati juu hivi karibuni tutaenda kwa barabara kuharibu mali, kuharibu biashara za watu. Wewe unajidanganya. We are going to deal with you firmly and decisively without fear or favor, as I've said. And we are going to use all the equipment bought to us by these members of the public through the tax they pay. All the equipment they, ile bunduki tuko nayo si yangu. Ile bunduki natumia marisasi ni wananchi wameinunua. Nilinde hii nchi. Ile tear gas natumia ni wananchi wamenunua, ndio nilinde hii nchi. Sasa wewe kwenda kule kunitisha ati ukiambia vijana waende wavamie kituo cha polisi watupe mawe kwa police station, ati unaniambia ningoje tu uchukue bunduki zangu, unajidanganya. Nitakuhudumia sawa, nitakuhudumia. So mimi nauliza vijana wetu, tafadhali msidanganywe na wanasiasa, msidanganywe. These are people who are selfish. Wanatumia vijana wetu badala ya kuwapa mfano mwema, ni kuambia waende kwa barabara kuharibu mali, kuumiza watu. Mumeona maofisa wangu wameumizwa kwa mawe, damu inatoka inatiririka. I mean, wewe unataka mimi unipige mawe na mwaga damu, niko na bunduki, alafu nikuambie ndugu yangu kuja tusalimiane? Ah, bana, nitakuhudumia. Nitakuhudumia. Na nilisema hiyo bunduki ukiona nimeishika si mkwaju, si fimbo. So that decision you make, attacking a police officer, attacking a police station, you'll be met with equal force.
Kwa hivyo sisi ni kusema yale yanaongea huko, sisi hatuta no, we shall not waver at all. And as I've stated, I have professional officers. What they have done in the recent past is commendable. I commend all of them. I wish and medals nipatie kila mmoja wao. Wamefanya kazi nzuri. Lakini ni kuuliza Wakenya wenzangu wao watulivu. Tumesikia wanasiasa wanasungumuza, wasungumuze. Hao ni yao. Sisi si wanasiasa. Sisi ni polisi. Kazi yetu tutafanya wakizungumza kule, lakini kama unazungumza na unataka kutisha wengine, hatutaruhusu uweke Wakenya uoga. Hatutaruhusu. Tunataka Wakenya wafanye biashara. Letu kama polisi ni kufacilitate trade. Yule Mkenya anaenda shambani, aende shambani apalilie shamba lake. Yule ako kwa duka, tulinde duka yake. Lakini kufikiria utatisha watu ati wasifungue maduka, yule ako na matatu yake anaogopa isiende kwa barabara ichomwe, wengine wasiende kwa mashamba. We kama ni mvivu unataka tu kulala kwa nyumba na kuzunguka kwa barabara, wacha wanataka kufanya kazi wafanye kazi. Na National Police Service tutahakikisha kuna utulivu kwa nchi. Mungu awabariki. Sasa mturuhusu tuingie kwa darasa tusome. Otherwise, asante sana kwa kuja. Kuna swali?